Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante. Uhali gani mtazamaji wa Live Africa Media, nikukaribishe tu siku hii murua kweli kweli ya kukupa vitu ambavyo vinaendelea hapa hapa Live Africa Media. Kikubwa zaidi, ingia YouTube, andika Live Africa Media, una subscribe account ya YouTube. Pia usisahau kutembelea tovuti yetu ya www.liveafricamedia, lakini page ya Instagram andika Live Africa Media, Facebook andika Live Africa Media, Twitter andika Live Africa Media, unatupata vilivyo kweli kweli. Mimi ni Sam Kijukuu Mwanazengwe, nipo hapa kwenye Afya Check siku hii ya leo kukujuza zaidi mambo ya afya ambayo yanaendelea kwenye mwili wa binadamu, lakini pia maisha ambayo tunaishi katika mahusiano kabisa ya afya. Mwili mzima lazima ujue kinamna gani unaishi vipi, unatakiwa ule nini, unatakiwa uishi vipi, magonjwa ya namna gani. Tutakujuza zaidi hapa kupitia afya, kupitia Live Africa Media. Kaa nasi muda wote, gonga notification kupata kile ambacho tunakiposti anytime. Kikubwa zaidi nakwambia usisahau kusubscribe kupata burudani zaidi na vitu ambavyo vinaendelea hapa Live Africa Media. Nakwambia tu leo nitakujuza mengi zaidi katika afya na nipo na Dr. Bwigane Afwene ambaye leo tutazungumza naye hapa mengi zaidi, lakini kubwa zaidi tutazungumzia HIV and AIDS, mambo gani ambayo yanaendelea katika vijana. Tulimwona juzi kati hapa bidada Odemba, Dolin Odemba ambaye alijiweka wazi kwamba anaishi na maambukizi ya ukimwi. Hii iko vipi? Nipo na dokta hapa, tutazungumza mengi zaidi na kujua jamii iko vipi, inachukulia vipi swala zima la HIV, lakini pia tutajua kikubwa zaidi kuhusiana na dawa za ARV na binadamu anawezaje kuishi na maambukizi hayo ya HIV. Kikubwa kaa nasi mpaka atakaposema hapa tamati. Kaa nasi dakika zote hizi ambazo unaungana nami. Dokta, karibu sana hapa Live Africa Media.
Asante sana, asante.
Kikubwa tumeshazungumza mengi na kubwa zaidi ambalo tunataka kulifahamu dokta, tunazungumzia HIV and AIDS. Nini maana ya HIV? Kwanza mtazamaji na kutazama muda huu.
Okay, asante sana. Labda kwa kuweka rekodi sawa sawa, kimsingi mimi ni by profession naitwa mkunga, midwife, yes.
Mkunga. Yes.
Ukifanyia hivyo utakuwa umenitendea haki sana kwa sababu pia ni mshauri nasaha juu ya maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Vya ukimwi.
Sawa. Kwa hiyo labda kwa kwanza na swali lako la kwanza ambalo umeuliza nini maana ya HIV and AIDS.
Yes.
Ukizungumzia HIV kwamba hicho ni kifupisho tu, lakini hilo linasimama baada tunasema ni human immune virus, kwamba hao ni wadudu ambao wanaingia kwenye kinga zako za mwili.
Okay.
Sawa, lakini ukizungumzia AIDS tunazungumzia ni kwamba ni kifupisho tunasema ni acquired immune deficiency, kwamba tayari sasa wale wadudu aina ya virusi wameshaingia ndani ya mwili wako, wamepunguza kinga zako za mwili.
Okay.
Sasa kwa kuna hatua ni kwamba inaweza ikafika hatua mtu kawa anaishi na maambukizi, yani tunasema HIV positive lakini huna AIDS. Tafsiri yake ni kwamba unaishi na HIV lakini hauna AIDS, na ndio kitu ambacho tunakihitaji sasa hizi. Ndio maana
Hapo kidogo dokta, AIDS ni nini?
AIDS tunasema AIDS, tafsiri yake ni kwamba kwa Kiswahili chepesi ni kwamba ni pale ambapo matokeo ya virusi ndani ya mwili wako yamezidi, kwa hiyo yameleta sema maambukizi, yani kwamba umeshaanza kupata tunasema zile magonjwa nyemelezi.
AIDS.
Ukishaanza kupata magonjwa nyemelezi, tunasema kwa tayari mtu yupo kwenye nini? Kwenye AIDS. Na ndio maana ukianza nchi za wenzetu kama wapi Marekani huko, wao wengi wao wanaishi na HIV lakini hawana AIDS.
Okay.
Lakini kwetu huku bado tuna tatizo, watu bado wana AIDS, wana HIV pia wana AIDS. Kwa hiyo naomba mambo tuweke sawa vizuri kwamba HIV and AIDS, lakini HIV unaweza kuwa na HIV lakini sio na AIDS.
Okay.
Na saizi kitu ambacho tunahangaika nacho, tunataka watu wabaki na HIV lakini wasifike kwenye AIDS. Kwa sababu ukishafika kwenye AIDS ndio pale ambapo unasema umepata magonjwa nyemelezi.
Okay.
Sasa ukizungumzia magonjwa nyemelezi ni utazungumzia pamoja na kifua kikuu. Ya, tutazungumzia tunasema kuna ugonjwa tunasema cryptococcal meningitis, yani kwamba mtu anakuwa na dalili kama labda shingo inamuuma, kichwa kumuuma sana, hizo ndio dalili mtu anakuwa nazo. Lakini hiyo ni moja tu ya magonjwa.
Yeah, okay. Mi kidogo nataka nifahamu na mtazamaji ambaye anayekutizama muda huu, tofauti kati ya TB na HIV, mahusiano haya yako vipi?
Sasa tunasema kwamba HIV and AIDS na HIV na TB ni vitu ambavyo ni kama dada na kaka.
Kaka, dada na kaka.
Dada na kaka, yes. Kwamba TB mara nyingi tunasema mara nyingi, lakini sio mara zote. Mara nyingi sana huwa inamkuta mtu ambaye ni Tuseme mtu ambaye ana kinga ndogo. Kwa maana kwamba mtu ambaye tayari ni HIV positive.
Okay.
Kwa mtu ambaye tayari ana ukimwi, tunasema yupo hatarini kupata au magonjwa nyemelezi kama kifua kikuu. Kwa kifua kikuu huwa vipo karibu sana na ni rafiki mkubwa sana wa mtu ambaye ana maambukizi.
Okay.
Kwa ndio maana nashauriwa katika jamii zetu sasa kwamba ni vizuri zaidi sasa kwa mtu ambaye ana HIV positive asiendelee, yani leo anakohoa, anaenda duka la dawa, tunasema atachukua zile atachukua Panado, atachukua tunasema Amoxicillin, atakunywa.
Dawa za kutuliza maumivu ya Yes.
Ataendelea anakohoa tena, ataenda tena kule huko duka la dawa, wataenda kumbadilishia kidogo, watampa tunasema dawa zile za Ampiclox, wanampa, anakunywa, anatulia.
Yes.
Sasa anakuwa anarundika shida. Kwa ndio maana nashauri mtu ambaye ni HIV positive akishajiona basi anakohoa, sawa, ni vizuri zaidi akaenda katika vituo vya huduma, aenda akapime kifua kikuu. Na huduma ya kifua kikuu Tanzania hii ni bure, haina gharama yoyote, bure kabisa.
Bure kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri zaidi tuende kufanya hivyo, kwa sababu hadi saizi idadi inaonyesha ni idadi ya watu ambao wanaishi na kifua kikuu pia ni wengi zaidi. Wapo bado watu wengi zaidi ambao wanaishi na kifua kikuu, lakini saa zingine wanaishi na kifua kikuu pasipo wao kujua. Kwa hiyo ni vizuri, au wanakaa anasema najisikia tu kifua kinaniuma, basi anakaa, anasikia kifua kinauma, anakaa. Siku ya siku anakuja mtu kwenye hatua za mwisho, kifua mapafu yameshalika, sawa. Kwa kuna baadhi ya huduma zinashindwa kuwa nzuri zaidi kwa sababu mtu anakuja kwenye stage, hatua zile za mwisho za mwisho, kitu ambacho tunasema sio kizuri, kwa sababu sasa huduma zote za kifua kikuu, huduma za maambukizi ya virusi vya ukimwi ni bure kabisa.
Imeshafika mwisho. Bure kabisa. Hii iko vipi tofauti hapo? Umenielewesha kidogo, maana mitaani na uelewa wa watu katika jamii yetu, mtu mwenye TB ndo mtu mwenye HIV. Nadhani hiyo umeiweka sawa kwamba TB ni tofauti na HIV.
Kwamba no, yani kwamba yeah, tuseme TB ni tofauti na HIV, lakini TB na HIV ni vitu ambavyo vina mahusiano sana.
Vina mahusiano.
Kwamba TB mara nyingi inamvamia mtu ambaye ana kinga ndogo. Kwa mfano hapo bwana Mizengo, unaweza ukawa na TB, lakini dalili za TB zionekane kwa sababu kinga yako iko imara.
Yes.
Lakini pale ambapo tu kinga yako ya mwili itashuka, ndipo ambapo unaweza ukapata
Magonjwa nyemelezi kama haya.
sasa hiyo TB sasa.
Okay. Na iko vipi katika uelewa wa jamii kwa mtu ambaye mwenye HIV upande wa kina dada au wa kina kaka, wa kiume na wa kike in short, kwamba anaruhusiwa kuolewa au kuoa, iko vipi? Maana ishu imekuwa ndefu, unaweza kukuta binti ana virusi vya HIV au mvulana ana virusi vya HIV, mwenzake akishagundua kwamba mimi tayari nishaungua au nishapata ugonjwa huo, tayari anakuwa anakosa nguvu ya kuendeleza mahusiano. Iko vipi kwa kweli dokta, ambavyo umekaa na wakunga wengi wenzako ambao umezungumzia na wagonjwa wengi, iko vipi?
Asante sana. Asante sana. Tunasema kwamba mtu ambaye ana maambukizi, tunasema naye ana haki ya kuoa, ana haki ya kuzaa kama mtu mwingine. Lakini kuna kanuni na misingi ambayo lazima izingatie. Mtu ambaye atajigundua kwamba ana maambukizi, na ni vizuri zaidi akaja na mwenzake.
Ndio.
Tunasema kwamba saizi tunataka unapokuwa na mahusiano na mwenzako, ni vizuri zaidi mkapima wote afya zenu.
Ndio.
Lakini mkishajua zote afya zenu, sasa mkifika kwa wataalamu tueleze namna gani ya kuweza kuishi. Na njia mojawapo ya kuweza kuishi ni pamoja moja, unaweza ukishajua kwamba una maambukizi, tunakushauri utumie dawa zako vizuri ndani ya miezi 6 mfululizo. Ukishatumia dawa zako hizo vizuri za virusi vya ukimwi, tunasema virusi vitafubaa. Sasa virusi vikifubaa ndani ya mwili wako, ndipo ambapo hata nafasi ya kuanza kuambukiza inakuwa ni ndogo.
Ndogo sana.
Inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo mtu asianze kukimbia kwamba leo kwa sababu nilikuwa na mwenzangu, nimeshapima, mimi nimeathirika, mwenzangu hajaathirika, kwa hiyo unamwacha. Sio solution.
Yes.
Sio solution. Tena tunasema ni unyanyapaa. Lakini kitu cha msingi cha kuzingatia ni kwamba kwa sababu ukishapata maambukizi kwamba hamna kama kuna kitu ambacho kitakuwa kimeshaondoka, hapana. Vitu vyote vitakuwa vimekaa sawa. Kwa jambo la msingi lazima ukae na wataalamu wa kuelekeza namna ya kuishi. Namna ya kwanza kuishi, matumizi sahihi ya dawa za ARV.
Kabla hatujaenda huko, nadhani tuelezee kidogo namna ambavyo ugonjwa huu wa HIV, jamii wanavyoelewa namna ya ugonjwa wa HIV. Maana umekaa na jamii kuhusiana, wengi wanakuja pale hospitalini na wengi wanakuja kuuliza maswali mengi. Uelewa wa jamii katika HIV uko vipi?
Kwa saizi labda tukirudi kwenye miaka ya Nyuma kidogo. Uelewa upo, lakini bado uelewa ni changamoto. Nazungumza kwamba uelewa ni changamoto kwa sababu mpaka leo kuna watu ambao wanaelewa tofauti kwamba maambukizi, kwamba ukishakuwa na ukimwi mtu anahisi kama akishapata maambukizi basi ni ndio mwisho wa maisha yake. Lakini kitu hicho ambacho sio kweli kabisa, ni kwa sababu mimi ninachokiamini ni kwamba mwisho wa maisha anayepanga ni Mola tu basi. Lakini tahadhari pia kwamba ukishajua kwamba tayari una maambukizi, kikubwa tunasema kwa kipindi kama hichi hapa ni kuzingatia dawa. Zingatia dawa zako za ARV kwa sababu hizi dawa tunasema zinapunguza makali ya virusi vya ukimwi.
Yes.
Kwamba zinapunguza wadudu wasiendelee kuzaliana kwa wingi.
Wingi zaidi.
Na hao wadudu wasipozaliana kwa wingi zaidi, tafsiri yake ni kwamba kinga yako ya mwili itakuwa iko imara.
Ndio.
Kinga ya mwili ikishakuwa imara, tunasema unaweza kufanya chochote kile pale.
Na Mkunga, kitu kimoja, nikustopishe kitu kimoja.
Lakini
Tusizidi sana kwenye ARV, tutakuja kuongelea baadaye kidogo.
okay.
Nataka tuzungumzie zaidi swala la HIV kabla tujafika kwenye matibabu ARV. Imekuwa ni issue kubwa sana katika jamii yetu, bado tupo katika jamii kuhusiana na mtu mwenye HIV kwamba anaweza akapata maambukizi mengine. Hii iko vipi, Mkunga?
Okay. Okay. Sasa tunasema kwamba kuna maambukizi mapya. Kwamba kuna baadhi ya watu anasema saizi nishapata HIV, mimi ni mwathirika, kwa tafsiri yake sina cha kupoteza. Kwa hiyo kile nitakayekutana naye tunaenda naye. Sasa hapo ndipo ambapo watu wanapotea zaidi.
Ndio.
Kwa sababu maambukizi, kila mtu ana maambukizi yake. Na virusi vipo virusi vya aina tofauti tofauti. Vipo katika grade 1 HIV 1, na HIV 2, yani vipo vingi sana kwa kifupi.
Ndio.
Sasa unaweza ukawa na HIV 1, lakini ukasema mimi saizi naenda kusambaza. Matokeo yake ulikuwa na HIV 1 unapata HIV 2. Sasa tafsiri yake ni kwamba kama ulikuwa na shilingi 100 umeongeza shilingi 200, na imani safari utakuwa umeshaiongeza.
Unaongeza vitu wakati una, yani tuongelee uhalisia kwamba mtu mwenye HIV haruhusiwi kusex au iko vipi?
Hapana, tunasema mtu mwenye HIV ana haki ya kusex, lakini kitu ambacho kinahitajika ni kwamba lazima azingatie taratibu. Na maana taratibu zingine tunasema ni moja kwamba atumie kinga kwa maana ya kondom, sawa? Tunashauri pia asiwe na wenza wengi, sawa?
Ya, yani kama mmoja ni mmoja tu.
Mmoja ni mmoja tu. Kwa sababu unapoenda kutafuta wenza wengine huko, unaenda kupata magonjwa tofauti tofauti.
Hii iko vipi? Labda akasex na kijana wake mmoja au binti yake mmoja ambaye wameteuana, yani kwamba wapo kwenye mahusiano. Akienda kusex na mtu mwingine iko vipi kwa upande wake mwenye virusi vya HIV?
Naye pia anaweza kupata maambukizi mapya. Anaweza kupata maambukizi mapya. Kwa hiyo pia naye hashauriwi. Anachoshauriwa ni kwamba inapotokea, kwa sababu ni binadamu, basi atumie kinga. Lakini kinga tunasema pia lazima ujue maambukizi ujue hali ya mwenzako. Kwa sababu kuna saa zingine mtu anasema nimeenda sasa kwa si vijana. Umepata ndo sijui tuite nani, si huyo mwenye mwanamke si mwenza, si umemwambia bwana hebu umekubaliana kila kitu.
Ngapata mwenzake.
Bwana naomba tukashiriki, si ndivyo? Ukamjaribu bwana naomba tukapime, bwana akasema bwana mimi nishapima niko vizuri, si ndivyo? Kwa hiyo wewe unajiaminisha kwamba huyu mtu kwa sababu alishaniambia nishapima yuko vizuri, kweli yuko vizuri. Hicho kitu hicho yani usikubali.
Nikushukuru sana Dr. Bwigane.
Asante.
Asante sana kwa kuja katika studio zetu za Live Africa Media. Nadhani tutazidi kuzungumza mengi kupitia kipindi hichi cha afya. Nikushukuru sana mtazamaji wa Live Africa Media. Nikwambie tu nilikuwa na Dr. Bwigane Afwene ambaye anajihusisha na masuala mazima, pia ni mkunga, lakini pia anajihusisha na masuala mazima ya wagonjwa wa HIV pale katika hospitali ya mkoa katika jiji hili la Dodoma. Nikwambie tu mtazamaji Live Africa Media, endelea kutembelea tovuti yetu ya Live Africa Media, pia page yetu ya Instagram, andika Live Africa Media, unaifollow ile account kupata vitu vyote ambavyo vinaendelea hapa Live Africa Media. Pia page yetu ya Facebook, andika pale Live Africa Media, unatupata vizuri zaidi, na bila kusahau kugonga notification, unaandika pale unaandika Live Africa Media, una subscribe ile account, una comment, unauliza swali lolote kupitia afya, utajibiwa na Dr. Bwigane Afwene katika wiki ijayo kipindi hichi cha afya. Nikwambie tu asante sana kwa muda wako ambao tumeanza wote mwanzo mpaka mwisho. Shukrani za dhati ziende kwako mtazamaji, unaweza kucomment na kushare, kuwa karibu na sisi muda wote. Mimi ni Sam Kijikuu Mwanazengwe, nikushukuru, tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa Live Africa Media. Bye bye.